Naam, mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kaka Fred, na kukaribisha tena kwa mara nyingine aise, karibu kwenye jukwaa letu la kujifunza na kujifundisha. Mbali tuna taarifa nyingine nyingi, vile vile hapa tunakuelekeza kwenye mafunzo na mafundisho mbalimbali, hasa katika lugha ya Kiswahili na vile vile mafunzo ya nyanja mbalimbali. Kwa hivyo leo basi imekuwa zamu ya kuchanganua tu mawili matatu kuhusu Kiswahili. Baadhi ya vitabu ambavyo tutakuwa tukiviangazia hapa sasa hivi basi kunacho hiki kinachoitwa Mshale wa Matumaini. Kwa hivyo Mshale wa Matumaini ni novela katika gredi ya 7. Kwa hivyo ndio tunaanza kuchambua chambua tu katika gredi ya 7, kisha tuende zetu katika gredi ya 8. Na kumbuka katika gredi ya 7 tutakuwa tukichambua baadhi yao, basi kuna hiki cha Mshale wa Matumaini na vile vile Mji wa Matarajio. Kwa hivyo vyote basi vitaweza kujia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya Kaka Fred Media. Kwa hivyo naitwa Kaka Fred. Pale popote basi unaponitazamia, hapo unaotazama muda huu wa asubuhi, wengine muda wa dhuhuri, wengine chamcha, wengine magharibi kwa maana ya jioni, wengine usiku, popote pale ulipo aise, unapoikuta video hii hakikisha kwamba unaishia kwenye chaneli mbalimbali au kwenye majukwaa tofauti tofauti, kwa mfano shuleni, katika makundi ya skulini, ili na kwa nia, kwa lengo ya kumfundisha mwingine. Siku zote ukasema kwamba ukitaka kujua bahari ilipo, fuata mto kwenda, na wakasema ukipendwa na mfalme penda na wengine. Kwa hivyo leo basi tutaangazia uchambuzi wa novela hii ya Mshale wa Matumaini. Bila shaka basi kwenye uchambuzi wetu tutakuwa tukiangazia dhamira ya mwandishi, na mbali na dhamira pia tutakuwa tunaangazia ule mtiririko au muhtasari tu wa hadithi, kisha ploti au mandhari. Naam, mandhari ya kisa hiki basi yamechorwa wapi na yanaashiria nini. Vile vile tutakuwa tunaangazia baadhi ya mbinu tofauti tofauti zilizojitokeza kwenye novela hii. Mwisho basi pia tutakuwa tunaangazia wahusika na namna walivyotumiwa au walivyotumika. Je, wametumika kuendeleza nini? Je, wametumika kuashiria nini au kuchora kipi? Basi hicho, hayo na hayo na hayo mengine mengi, basi tutaangazia moja kwa moja. Basi naomba tukaweze kutwaa na vile vile kujajaa kwenye goti letu, tuangazie sura ya kwanza. Naam, kwenye sura ya kwanza, mtazamaji wangu au mwanafunzi, mwalimu yeyote unayemtazama, utagundua kwamba taswira hii au novela hii imeanza kwa mbinu ya taharuki. Yaani ni mbinu ya taharuki ama suspense katika lugha ya Kiingereza. Asijue mtu mwanzo anayesoma, mwanafunzi anayesoma kwa mara ya kwanza awe makini, kwa kuwa msimulizi ametanguliza kwa mbinu ya taharuki, yaani mbinu ambayo inakusisimua kutaka kujua, je, kipi kinachojiri, kipi kitakachojiri, kipi kilichojiri, kipi kinachoendelea kujiri. Kwa mfano, mwanzo tunaambiwa kwamba yalikuwepo minong'ono. Kuna minong'ono ambayo ilikuwa imeanza awali takriban miaka kama 5 hivi iliyopita. Na kutokana na masimulizi ya huyu msimulizi wetu anatuambia kwamba hii minong'ono licha kwamba ilitokea nyuma, ilitokea zamani miaka 5 iliyopita, sio jana wala juzi. Kwa hiyo imetoka kitambo sana, na tangia itoke ikafika mahali ikapoa, na sasa hivi tunapozungumza tena imezinduka. Na ndio msimulizi anatuelekeza kwamba minong'ono hii inapozinduka, baadhi ya wanakijiji waliona kwamba ni taarifa ama ni yale mazungumzo ya malofa, yani wale watu ambao hawana kazi wanakaa kijiweni kupiga story au kupiga zoga tu. Kwa hiyo wanawaitwa malofa, kwamba wanakijiji hawa wakawa wanafikirika tu kwamba hicho basi ama minong'ono hiyo ni hadithi tu za Abunuwasi, wale malofa tu, watu ambao hawana kazi. Lakini maskini wangelijua hatari ya Waswahili wanaosema kwamba, waliosema kwamba msemwalo basi lipo, kama halipo kuna fununu huenda likaja. Kwa hiyo kutokana na namna msimulizi anavyotuelekeza, anasema kwamba minong'ono hii aliisikiliza mwenyewe alipokuwa akielekea shuleni, alipokuwa akitoka shuleni, barabarani, mabarazani. Kwa hiyo ni minong'ono ambayo ilikuwa ikisemwa na baadhi ya watu. Utakuja kuona walikuwa watu wa aina gani. Kwa hiyo baadhi tu ya msimulizi tunaambiwa kwamba siku moja basi msimulizi aliweza kuwasikiliza wazazi wake wakizungumza. Ni minong'ono ambayo imekuwa ikiendelea Miaka 5 ikapoa. Sasa leo hii ama sasa hivi tunamuona msimulizi naye akiisikiliza anapokuwa barabarani, msimulizi anasikiliza anapokuwa hata shuleni huenda. Kwa hiyo ni minong'ono ambayo iliweza kuzuka sana na kuweza kumfanya msimulizi aweze kuwa makini na swala hili. Hata hivyo, anapokuwa nyumbani bado tu simulizi hizi ama fununu au minong'ono hii inaendelea. Je, aliikutaje? Tunaona msimulizi kwamba anaisikiliza pia kutokana au kutoka kwa wazazi wake. Wazazi wake nani? Msimulizi ambaye tutakuja kujua ni nani, na wazazi wake vile vile tutakuja kuwajua baadaye ni kina nani au majina yao. Kwa hiyo siku moja basi msimulizi anatuelekeza kwamba minong'ono hii aliisikiliza namna wazazi wake walivyokuwa wakikorofishana pale pale. Kwa mfano, anatuelekeza kwamba babake na mamake walikuwa au walitoka katika aila tofauti, huku mama akiwa ama akitokea katika kabila la Wareba naye baba akitokea katika kabila la Walanga. Kwa ufupi, mama alikuwa Mreba ili hali baba alikuwa Mlanga. Naam, labda nikuelekeze sasa, nikupe jisho au nikutoe matongo sasa machoni au masikioni, au sio? Kwa hiyo ni ukweli kwamba fununu hizi au minong'ono hii ilitokana na tetesi za ukabila. Vita vya chini ya maji dhidi ya Walanga na Wareba. Na ndio maana unapoangalia katika ukurasa wa pili aya ya pili utagundua kwamba mwandishi anatuelekeza au anatufahamisha kwamba mama alitokea katika kabila la Mreba au Wareba, ili hali baba akitokea katika kabila la Walanga, na chuki zilitokana. Naam, kulikuwa na ule uzao wa chuki wa haya makabila yote mawili. Babake msimulizi alikuwa Mlanga, naye mamake akawa Mreba. Na ndio maana licha ya udogo wake huyu msimulizi wetu kipindi hicho, basi hakutaka kujihusisha na kabila lolote, liwe la baba liwe la mama. Alitaka labda yeye aliona kwamba angejihusisha na Walenga ama Walanga, samahani, basi ingesemekana kwamba yeye anaunga mkono wa baba, ila hali angeunga vile vile mama, basi ingeonekana anakisia kisia ama anapigia upato sana kabila la mama, jambo ambalo hakutaka kujihusisha nalo liwe liwalo. Na ndio maana tunaona vile vile kwamba baba yake hata hivyo alikuwa mwalimu katika shule ya Nakitare, huku mama akiwa mfanyabiashara wa kuuza nguo tu katika soko la Namuyange. Kwa hiyo pia utagundua kwamba tunaendeleza au mwandishi hapa anaendeleza maudhui ya elimu. Naam, kwa kuwa tunaona msimulizi alikuwa mwanafunzi, tunadokezewa siku alipotoka skulini barabarani akisikiliza minong'ono. Pia tunaona namna babake mzazi akihusika sana pakubwa kwamba yeye ni mwalimu katika shule ya Nakitare. Vile vile tunaendeleza maudhui au mwandishi anaendeleza maudhui ya uchumi au biashara, kwa kuwa tunamuona mamake msimulizi akifanya kazi katika soko la Namuyange, bila shaka kazi ya kuuza nguo au mitumba. Hata hivyo, minong'ono hii nayo ilimtia wasiwasi sana huyu msimulizi, na ndio maana kwamba anatusimulia jinsi na namna mama yake naye alivyokuwa akikabiliana nalo. Kwa ufupi pia tunaona kwamba mamake mbali na kuwa mfanyabiashara pia alipewa jina la lakabu au majazi maarufu Bizahara. Basi mbona apewa jina hili Bizahara? Kwa mujibu wa masimulizi ya msimulizi wetu kwamba mama alikuwa mlumbi mzuri, mama alikuwa miongoni mwa wanawake jasiri, mama alikuwa miongoni mwa wanawake wakakamavu. Kisa na maana siku zote basi aliwashinda, naam, aliwashinda hata baadhi ya wanaume katika uzungumzaji. Na ndio maana sasa hapa tunaona mwandishi akimvisha koja huyu mwanamke kuwa mtu mjasiri, naam, mtu mkakamavu hata mbele ya wanaume, kwa kuwa katika mikutano, huenda katika mikutano alikuwa mkakamavu sana. Isitoshe wale wanakijiji au wakazi wa kijiji chake wakaja wakampa jina Bizahara. Mbali na hapo pia tunaona kwamba jina hilo Bizahara pia lilitokana na kwamba naam, jina hili Bizahara lilopewa basi pia alijulikana sana. Naam, namna ya kujulikana sana, eti alijulikana na vile vile alikuwa na uhusiano mzuri na wakazi wa kijiji chake. Tuachie mbali na busara za mamake msimulizi Bizahara, tutakuja kuziona mbeleni pia. Vile vile msimulizi anatuelekeza kwamba ilikuwa vigumu sana yeye kuelewa au kumwelewa baba. Kwa nini? Kuna wakati baba angekuwa mpole na vile vile kuna wakati baba angekuwa mkali. Kwa nini basi baba awe mpole? Labda alipokuwa shuleni alikuwa mpole, lakini hapo hapo nyumbani hatujaona sana akiwa mpole. Tunaona kwamba alikuwa mtu mpingamizi pingamizi hivi, anapingana pingana sana na mama. Kwa hiyo tuliona alipokuwa mkali, hasa ilipokuwa au yalipozaliwa mazungumzo ya baina ya makabila haya mawili, kabila moja lipo mule ndani la Mreba na jingine basi la Mlangi au Mlanga samahani. Kwa hiyo tunakuja kuona vile vile kabila hili la Mlanga ambalo liliwasilishwa na baba. Kwa hiyo kuna uhusiano haukuwa mzuri sana. Tunaona baba akilalamika sana. Na anamlalamikia nani? Anamlalamikia mama. Baba anamlalamikia mama akiwasilisha au akilalama kwamba wao Wareba wamejinyakulia kazi nzuri sana. Wamejinyakulia kazi gani? Nzuri sana. Na ndio maana baba analalamika akisema kwamba nyinyi Wareba mmejichukulia kazi nzuri. Kwa mfano, sio uongozi. Kuna uwezekano waliokuwa wakiongoza kipindi hicho walikuwa Wareba. Vile vile baba anasema kwamba si wafanyibiashara, na vile vile si kazi zote nzuri zilitwaliwa tu na Wareba, ili hali wao wakiachia kazi mbaya, labda kwa mjibu wa baba. Naam, tunaona mbinu ya tanakuzi hasa anaposema kwamba waliachiwa kazi si uongozi Wareba, si biashara nzuri Wareba, ili hali hata vile vile sio anasema kwamba ili hali wao walikuwa wameachiwa, eti sisi mmetuachia kazi zisizo, sisi mmetuachia kazi zisizotamanika wala kutazamika. Basi ndio tunakuta sasa mbinu nyingine anakuja bado tu mbinu ya tanakuzi inakuja kuzalika hapo hapo anapotuelekeza au anapotuambia hivyo huyo babake msimulizi. Kwa hiyo kwa ufupi utagundua kwamba babake msimulizi alikuwa mtetezi mkali, labda anaitetea sana kabila lake, analitetea kabila lake kiasi kwamba anamlalamikia mama. Ile hali upande wa mama, mama alikinza akamwambia hapana, hizo ni taarifa za walofa wale, yaani wale watu wanaoamini kwamba mtu fulani anapofanya kazi ama kazi fulani basi ina maana kwamba kapendelewa. Mama anakinza anamwambia hapana, hizo zinatokana na juhudi zetu labda. Kwa kuwa kuna uwezekano pia mtazamaji, kuna uwezekano hasa mwanafunzi kwamba kabila la Wareba basi lilitokana au lilikuwa miongoni mwa kabila la wachapakazi. Je, kwa nini basi liwe kabila la wachapakazi? Mama, kwa mujibu wa usemi wa mama, mama anatuelekeza kwamba hapana, wao walikuwa wachapakazi tu na wala hakuna mtu aliyekuwa ama hakuna mtu aliyependelewa. Jambo ambalo pia linapingwa na mzee baba. Sasa babake msimulizi anasemaje? Anamfokea, tunaona akimfokea mama, akamwambia hivi, unamaanisha kwamba sisi ni wavivu au? Baba mtetezi huyu anamwambia nyinyi wanasema kumaanisha kwamba sisi ni wavivu. Hapana, jambo ambalo hakumaanisha hivyo nani? Mamake msimulizi. Na ndio maana mazungumzo haya yanaendelea. Tunaona kwamba siku moja msimulizi akiwa ndani ya kidurusu, yani akisoma somo la Kifaransa, vile vile aliwasikiliza tena haya tu mazungumzo yakinong'onezewa kati ya baba na mama, kwamba walipokuwa pale sebuleni, ili hali yeye pembeni akisoma aliwasikiliza tena, na hakuwahi kusikia mazungumzo mengine mbali na hayo hayo ya Walanga na Wareba. Kwa hiyo utagundua kwamba mbali na mhusika vile vile au mwandishi kuendeleza yale maudhui ya elimu, kwa kuwa tunaona mwanafunzi hapa ambaye ni msimulizi wetu akiwa akisoma, alafu baadaye baba na mama akiwasikiliza kwa jicho, alikuwa akiwadurusu kwa jicho la mbali au la tatu, kiasi kwamba mamake kumbe alikuwa amemnasa, akimtoa akimdondosha hapo, akimwambia hapana, sio vizuri kusikiliza mazungumzo ya nani, ya watu wazima wakizungumza. Kwa hiyo akawa anamwambia kwamba sio vizuri kuweza kusikiliza mazungumzo ya watu wazima. Kwa hiyo mtazamaji, hasa mwanafunzi, tunaendelezwa nini? Kipi kinachoendelea kwenye sura hii ya kwanza? Tunaona namna baba alivyostawi na msimamo wake thabiti. Kwa hiyo mama akawa anamwambia kwamba hizi ni porojo tu, hizi ni porojo za watu, na hata hivyo yeyote aliye ama anayeona kwamba anadhulumiwa, basi ni vizuri akaweze kufuata taratibu za katiba zinavyosema, aweze kwenda mahakamani Ikiwa anaona kwamba ameumizwa, aweze kwenda mahakamani ili atafute haki kule. Jambo ambalo analipinga sana baba. Baba anamwambia, wewe, nakwambia fununu zipo. Mama anasema hazipo. Baba anasema zipo, mama anasema hazipo. Kama zipo, waende mahakamani utafute haki yao huko huko. Lakini baba anasema kwa mtazamo wake, anasema mama, lisemwalo lipo na mimi sitakata kauli hapa sasa hivi. Mwanzo lazima nihakikishe kwa mtazamo wako utagundua kwamba babake msimulizi alisimama na msimamo dhabiti, akasema hapa lazima kabila letu au kabila letu la Walanga pia liweze kupewa haki. Huenda basi ni ukweli kwamba babake msimulizi alikuwa akipigania haki, japo hakufuata taratibu za kupigania haki la kabila lake. Sijui, kuna uwezekano ni hivyo. Ndio maana mamake msimulizi anamwambia, mbona wale watu wanaozungumza wasifuate kanuni? Baba anamwambia kwamba haya, tutaona, kiasi kwamba mama anamtahadharisha baba kwamba kumbuka, mtego wa panya hunasa waliomo na wasiomo. Hivi kwamba anaweza kumwelezea tu tahadhari za vita mbalimbali, huku akisisitiza kwamba ni porojo tu. Na mazungumzo ya mama na baba yaliendelea kama anavyotuelekeza msimulizi au anavyotusimulia msimulizi, na utagundua kwamba msimulizi ni mwoga. Anasema kwamba aliogopa vita, maana aliona kwamba ikiwa mazungumzo na minong'ono hiyo inaendelea, basi huenda tukazuka vita, na vita mimi naogopa. Ndio maana hata anaogopa kutazama filamu zenye vita. Yeye alipendelea sana labda kutazama filamu za dini na kadhalika. Kwa hiyo moja kwa moja, mtazamaji wangu, hasa mwanafunzi wangu ananifuatilia, naomba tuweze kuangazia tu baadhi ya michoro. Kwa mfano tunapoangazia kwa mfano dhamira. Sasa tuje tuangazie dhamira ya mwandishi. Dhamira ni lengo. Kwa nini mwandishi akatuchorea haya aliyotuchorea kwenye sura ya kwanza? Jambo la kwanza ni kwamba mwandishi anaendeleza elimu. Mwandishi anaendeleza elimu kwamba babake msimulizi alikuwa akifundisha katika shule ya Nakitale. Mwandishi vile vile anaendeleza maudhui ya biashara au uchumi tu kama kawaida. Nchi haiwezi kaendelea bila uchumi, na ndio maana anatuchorea picha ya mamake msimulizi Bi Zahara kuwa mfanyabiashara katika soko la Namuyange. Alikuwa akiuza nguo za mtumba. Isitoshe pia dhamira nyingine ni kwamba mwandishi ameweza kutuchorea vile vile migogoro iliyopo katika taifa lolote hilo, kwamba huwa kuna migogoro ya ukabila, na ndio maana hapa tunaona fununu fununu na minong'ono hiyo iliyokuwa ikiendelezwa, na amini usiamini, ilikuwa minong'ono ya makabila mawili peke yake, Wareba na Walanga. Ndio maana tuliona Walanga wakilalamika, wanalalamika kwamba wao wamedhulumiwa, si uongozi, si kazi nzuri. Naam, kwa hiyo wanalalamika, wasema hapana, lazima sisi nasi tuweze kupewa uongozi mzuri, watu wetu pia wapewe uongozi. Kwa hiyo haya mambo hutendeka katika nchi yetu au taifa letu au maeneo yetu. Inaweza ikawa kaunti, inaweza ikawa katika wadi, utaona kuna ule mvurugano. Kwa hiyo ameweza kutuchorea mgogoro. Vile vile mwandishi pia ameweza kutuchorea ndoa, hali halisi ya ndoa pale nyumbani. Kwa hiyo tunaona baba, mama na mtoto. Kwa hiyo ni taswira nzuri ya ndoa, na utagundua atakuja kuangalia mojawapo ama ploti au mandhari basi ya kisa hiki au sura hii, basi inatokea hapo hapo tu nyumbani. Kwa hiyo ni ya nyumba, nyumbani, baba, mama na mtoto. Pia utagundua kwamba kuna udhalimu kidogo kwa umbali. Maudhui ya udhalimu, mwandishi ameweza kutuonyesha namna kabila moja lilikuwa likipendelewa kutokana tu na mazungumzo ya baba. Naomba tuangazie moja kwa moja baadhi ya vile vile dhamira. Mojawapo ya dhamira, kama sijatamatisha, pia utagundua kwamba kuna chanzo cha makabila au chanzo cha mzozano. Vile vile tunaona ujasiri wa wanawake. Kuna mwanamke amechorwa pale kuonyesha ujasiri. Nani huyo? Zahara. Siku zote wanaume ndio waliochorwa au waliopewa picha kuwa watu wazuri, wazungumzaji wazuri na kadhalika, lakini hapa kidogo mtoto wa kike kapewa mamake msimulizi. Isitoshe pia tunaona vile vile pia Watoto wakipewa nafasi. Amempa mtoto nafasi kwa sababu mtoto huyu ambaye ndio msimulizi wetu, kumbuka anasimuliwa akiwa utotoni. Kwa hiyo amepewa taswira ya kuendeleza maudhui na vile vile ploti ya sura ya kwanza. Kunazo mbinu tofauti tofauti zilizotumika. Nikiachia mbali mbinu, kuna maudhui. Maudhui yaliyojitokeza hapa, mwanafunzi wangu, kuna maudhui ya ukabila ambayo yameteka nyara sana, yameteka sana. Ukabila umejitokeza pale. Kuna elimu imejitokeza pale. Kuna dhuluma, dhuluma au unyanyasaji, au udhalimu vile vile umeweza kujitokeza kwenye sura hii ya kwanza. Bila kusahau migogoro pale nyumbani, baba na mama wamezozana, japo sasa wamezozana kikabila. Alafu isitoshe pia kwenye hii sura tutagundua kwamba kuna yale maendelezo ya biashara na nafsi au nafsi au nafasi ya watoto kwenye jamii imechora vilivyo. Tuvuke tuangazie baadhi ya mbinu za lugha zilizotumika kwenye sura ya kwanza. Kwa mfano tunaona kuna mbinu ya tabaini. Wakati baba analalamika anamwambia kwamba nyinyi mmenyakua kila kitu, si uongozi, si biashara, si kazi nzuri. Upo. Aha. Kazi ya baba hiyo. Vile vile kuna majazi au lakabu, jina ambalo anapewa mtu kutokana na sifa zake. Kwa mfano Bi Zahara alipewa jina la Zahara kutokana na yeye kujulikana na watu na vile vile kuwa mtu mzuri mwenye busara. Mama mwenye busara ni mama mzuri. Kwa hiyo sio bure basi akapewa au akapachikwa jina hili na wanakijiji. Pia tunaona mbinu za maswali balagha. Kwa hiyo maswali balagha imetokea kwa mfano ukurasa wa 5 aya ya mwisho. Ukurasa wa 5 aya ya mwisho tunaona mama anasema kwamba kwa nini wasambaze habari zitakazowaathiri watu? Swali balagha basi huwa ni maswali ambayo hayahitaji majibu. Na ndio maana tunaona vile vile kwenye ukurasa wa 6 aya ya pili pia tunamuona mama huyo huyo akiendeleza kusema kwamba kama sio porojo basi ni nani aliye na ushahidi? Ushahidi gani? Ushahidi kwamba Wareba wanaonyanyasa na kuwadhulumu Walanga. Hakuna jambo ambalo lilipingwa vikali sana na mama. Kumbuka mama amekuwa akipinga sana kauli hii ya kusema kwamba wao wanaonyanyasa Walanga. Ewe mtazamaji wangu, sivyo. Kumbuka na mwisho pia kuna mbinu ya kisengere nyuma. Kumbuka ni maneno ambayo ama ni kisa ambacho tunapewa, tunaarifiwa. Na tunaarifiwa na nani? Tunaarifiwa na msimulizi kijana mdogo ambaye tutakuja kuona mbele ni nani. Mwisho basi naomba tutamatishe na simulizi au sifa za wahusika. Kumbuka kwenye sura ya kwanza tuna wahusika watatu tu. Mhusika wa kwanza naam ni msimulizi, tutakuja kujua jina lake nani. Kwa hiyo msimulizi basi amevikwa taji ya kuweza kutusimulia. Kwa hivyo jambo la kwanza, huyu ni msomi. Msomi na kanasoma ama tuseme anasoma katika shule ya daktari, japo hatujaambia, lakini kuna uwezekano alikuwa akisoma katika shule ya daktari alipokuwa akifundisha babake. Vile vile msimulizi ni mdadisi, alikuwa akidadisi dadisi, kila akiingia anadadisi, anakuwa mtafiti wa maneno huyu. Anadadisi hasa mazungumzo kati ya baba na mama. Ndio maana mama anamfukuza kile kipindi kanadadisi, kalikuwa kakidurusu somo la Kifaransa, mama akakamwambia bwana, nenda ukae mbali, sio vizuri kusikiliza maneno ya watu wazima. Na vile vile ni muoga. Yeye alikuwa muoga kwa nini? Kwa sababu hakutaka kupendelea liwe kabila la baba au la mama. Vile vile aliogopa vita, ndio maana kalipenda sana kutazama filamu nyingine sana sana za dini na kadhalika. Vile vile hebu tumuone mama. Mamake msimulizi ambaye ni Bi Zahara. Mwanzo tunaambiwa kwamba ni mkakamavu, ni mzungumzi mlumbi mzuri, mzungumzaji mzuri mbele ya watu. Alafu pia ni msomi. Ajabu ya kwamba tunaona kinaya kinajitokeza hapa. Kinaya kinajitokeza pia kama mojawapo ya mbinu, utagundua kwamba mama licha ya kuwa mfanyabiashara, lakini anatumia busara zake kumwelewesha baba. Anamwambia mzee, baba ama mzee wangu, jamani, endapo pana porojo ama pana fununu kwamba sisi Wareba tunawalalia au tunawadhulumu, mbona msichukue hatua ya kwenda mahakamani mkatafute haki? Jambo ambalo au ni kinaya kwa baba, maana baba anaonekana msomi, unajua ni mwalimu katika shule ya Kitale huyo. Kwa hiyo Tunaamini kwamba mwalimu ni mtu ambaye amefuzu, ni mtu ambaye amesoma baadhi ya sheria, anazielewa, anazifunza pale skulini kwamba panapotokea swala hili lazima basi mahakama ikachukue hatua. Lakini hapa tunamuona sivyo, inakuwa kinyume sasa na matarajio yetu. Anayefanya hayo ni mama. Kwa hiyo tunaona kwamba mama ni mtu mwenye mpenda haki. Sema kwamba kama tunadhulumu basi mbona msifanye hivyo? Alafu huenda, hata sio huenda, ni ukweli kwamba mama ni mchapakazi. Ndio maana baba analalamika, anasema kwamba Wareba ndio wachapakazi, Wareba wameachiwa kazi zote hata pia za kibiashara. Na yuko na anaishi na mama pale. Kwa nini simuone mama akasema kwamba mama ni mchapakazi? Alikuwa mchapakazi, yeye hakufuatilia zile fununu. Ndio maana hakupendelea sana kusikiliza zile taarifa na habari za mama alizokuwa nazo, kwa kuwa alijua bayana peupe athari iliyopo mbeleni. Kwa hiyo alikuwa msomi mkubwa. Baba tuseme kwamba alikuwa mtetezi kwa kuwa aliwatetea sana Walanga. Alitaka labda Walanga pia wawe wazuri, wapewe kazi nzuri, uongozi mzuri, au wapewe nyadhifa za uongozi. Ndio maana anawatetea sana. Kupitia kwa msimulizi anatuambia baba alikuwa wakati mwingine mpole, wakati mwingine mkali. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mpole, labda alipokuwa katika skulini, kwa kuwa alikuwa mwalimu. Kumbuka alipokuwa katika skuli alikuwa mwalimu katika shule ya Kitale. Bali na kuwa mwalimu, vile vile alikuwa mpole, labda kule tu shuleni. Ndani ya nyumba pia tuseme alikuwa mpole, lakini wakati mwingine alipokuwa akimuona mwanawe ndio upole wake unakuja, kwa sababu kila alichokuwa akitaka kukifanya hakutaka mtoto wake akisikie. Na pia alikuwa mkali. Kuna kipindi basi anamfokia fokia mama, anamwambia hapana, nyinyi mtakiona tu, mtakiona, si mmenyakua kila kitu chenu, ngoja tu. Hizi fununu hizo nazozisikiliza zipo, na kama hazipo, oya, nimezisikiliza pia kwenye nini, vyombo vya habari. Mama anamwambia bwana, hizo mimi sijazisikiliza. Kwa hiyo tunaona kwamba baba pia ni mtu mwenye msimamo thabiti, alisimama kulitetea kabila lake. Asante sana watazamaji wangu, wanafunzi na walimu kwa kunifuatilia. Kwa hiyo haya yamekuwa tu baadhi ya masimulizi katika sura ya kwanza. Kama kawaida, basi usisahau kubofya alama ya subscribe kama hujasubscribe, alafu nakupa ruhusa ya kusambaza au kushare katika makundi tofauti, makundi liwe kundi la skulini, makundi ya wapenzi wa lugha ya Kiswahili kwa ajili ya kukuza ustawishaji na vile vile ukuaji wa lugha ya Kiswahili. Asante sana, naitwa Kaka Fred. Kuwa na wakati mwema, tukutane kwenye sura ya pili.